Ikiwa leo ni Julai 8 ya mwaka 2024 na kila Julai 8 ya mwaka ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya kwake marehemu producer director Nisher, ambapo siku ya leo imeachiliwa album yenye nyimbo zake ambazo aliwahi kuzifanya, alizitayarisha yeye mwenyewe, ambayo imepewa jina la Nisher the Album. Sasa hii yote ni imefanywa na Gentries ambaye yeye ameshirikiana na familia ya Nisher, na Gentries ni miongoni mwa watu wa karibu wa marehemu, haswa enzi za uhai wake walikuwa wakifanya kazi pamoja, alikuwa akimmanage na vitu vingine. So Nisher wakati anafanya kazi za muziki, alipokuwa akitoa basi anampa Gentries, Gentries anauona na ukagua na nini. So Gentries kwa kuona kwamba atamwenzi vipi siku ya leo, wameamua kuja na hiyo album yake ambayo inaitwa Nisher the Album. Sasa Gentries tuko naye hapa, anafunguka zaidi sababu za kufanya hivyo na namna ambavyo familia ya Nisher iliweza kubless, kwa sababu kuna kipindi tulisikia Nisher kutaka kujihusisha kutoa muziki au kuendelea na muziki na shughuli za mambo ya kimuziki kwa sababu ya kufanya kazi na shughuli za baba yake na vitu vya namna hiyo. So hii imekuwaje Gentries imeamua kuitoa leo na kipi kinaendelea na kuna sababu zozote ambazo zimepelekea kufanya hivi?
Leo ni siku ya kuzaliwa ya Nisher Baby na hawa Nick Davy. Kwa mara kwanza ameletea albumu yake ambayo ina nyimbo 15, zote ameproduce mwenyewe, ametunga mwenyewe na ameimba mwenyewe pia.
Okay.
Na ni mkusanyiko wa nyimbo ya amerekodi muda mrefu kuanzia mwaka 2011 mpaka juzi kati mwaka 2023. Na so leo ni siku ya kumbukumbu yake kuzaliwa, nimeona isipite hivi hivi, nije na hii albumu yake niachie, endelee kumuenzi na kumkumbuka. Tusikae kihuzuni sana au kuendelea kuwaza au kumlilia sana. Yeye mwenyewe pia alipenda watu waendelee kufurahia na kuenjoy. So nimeletea albamu yake hii hapa, tuendelee kumsikiliza na kujifunza mengi kupitia kwake, sababu albamu hii ina mambo mengi sana. Kuna nyimbo za kupati, kamwimbia Yesu, nyimbo za mapenzi, kwa hiyo kuna kila aina humu ndani.
Okay. Na ni album ambayo familia yake na taarifa iliruhusu itoke na vitu vingine, kwa sababu tunafahamu babake ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes. Na kikubwa zaidi baada, unajua katika Nisher alikuwa ana record, lakini alikuwa na mpango wa kuachia hizi nyimbo. Akawa mara kibao akitaka rekodi anaitumia mimi. Kwa hiyo hata baada ya matatizo kutokea, nilimchekia, niliachia familia, nikamwambia mimi nina nyimbo hizi na hizi na Nisher. Wenyewe walikuwa surprise kwamba hey, Nisher alirekodi nyimbo zote hizi, hey, fresh. Nikamwambia basi nataka kuziachia. So familia yenyewe walinipa go ahead kwamba 100% niachie na naisimamia kila kitu, lakini mapato yote yataenda kwenye, nimeelekeza kwenye, unajua Nisher aliacha mtoto pia. Kwa hiyo mapato yote ya albamu hii yataenda kwenye mfuko wa mtoto wake.
Okay. Sawa. So album inapatikana wapi so far?
Yes. So far albamu inapatikana kwenye digital platform zote pamoja na radio station zote Tanzania. Ukienda Boomplay, Spotify, Audiomack, YouTube na kila sehemu, Deezer itakuwa inapatikana. Mpaka sasa hivi iko available, unaweza uka stream. Yes.
Okay, na mpango mwingine ya usimamizi ya utoaji, kwa sababu tunajua kuna mambo ya fedha, promotion na nini, hilo linasimamiwa na familia ama wewe mwenyewe tu umeamua kufanya kwa sababu ya kumwenzi?
Hii yote nimefanya mimi mwenyewe kwa ajili ya kumwenzi, sababu nilikuwa na hizi nyimbo na nilikuwa naona mimi ndio nilikuwa namsimamia Nisher. Kwa hiyo ile wazo limekuja tu baada ya siku ya birthday yake inakuja, nitafanyaje?
Okay.
Muda mwingi nilikuwa nataka kuiachia nyimbo kabla hata ya siku ya birthday yake. Lakini nikasema kwa kabisa wakati muda mzuri niandae, nipate material nzuri. Na nikamwambia ni hii hapa ni kama side A, kuna side B pia inakuja. Mfano leo pia nimepigiwa simu na Jinako, amesema ana nyimbo pia na Nisher. Nimepigiwa simu na D Classic pia amesema ana nyimbo nyingine pia na Nisher, na mimi pia na nyimbo zingine ambazo nimeziweka. Kwa hiyo hizi hapa ni side A, then labda kumbukumbu labda ya siku ya ambapo alifariki naweza nikaachia albamu ya pili pia. Kwa hiyo ni nyimbo nyingi na amerekodi mwenyewe, ametunga mwenyewe, kila kitu.
Oh.
Mimi nafanya tu kwa ajili ya kuipresent, kuwafikishia nyinyi. Tuendelee kumuenzi, tusikae kihuzuni, tuendelee kumsikiliza nyimbo zake na kuangalia video zake ambazo aliwahi kuzifanya.
Okay. Hii album inaitwaje?
Inaitwa Nisher, Nisher the Album.
Okay, Nisher.
Msanii ni Nisher, album inaitwa The Nisher pia. Unaweza ukasikiliza hapo ukaenjoy, ni muziki mzuri sana. Kuna nyimbo pia inaitwa Asante na Unajua Kesho Yangu. Unajua Kesho Yangu ni nyimbo ya mwisho ambayo amerekodi mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo ukisikiliza hapo pia ameongelea mengi kwamba unajua kesho yangu ambayo anamrudia Yesu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ndio ya kufungia album. Unaweza ukasikiliza ukaenjoy. Najua itachukua muda wako pia kujifunza mambo mengi, nini alikuwa anamaanisha.
Na sasa hivi hatupo naye, unajua kwamba alikuwa anajitabiria.